Another new day ndani ya Kasi Media, na hii ni Kasi Trending Stories zinazoletwa kwenu nami Alin German. You can call me German the Lioness Voice. I'm so happy and excited. Tunasema excited, ni siku nyingine tena yenye furaha ndani yake, na mimi nawaletea story nzuri. Bwana, siku ya leo nimeamka na furaha ni kwa sababu kuna vipande fulani hivi vya nyimbo kutoka kwenye nyimbo ya Umeniweza ya Ommy Dimpoz, ambayo nyimbo hii bwana imeweza kuwa trending namba 8, imeweza kushika namba 8 kwenye trending music, na pia imeweza kuwa na viewers tuseme viewers 2,154,095, ambao ni sawasawa na 215, au ndo 215K ndo viewers ambao wameweza kuwa kwenye nanilia ya mtandao tuseme au mtandao wa YouTube. Watu wameweza kuenda kuangalia video hiyo na nyimbo hiyo, umeona. Kwa hiyo hii nyimbo bwana imeweza kuwa trending na imeweza kufanya vizuri. Ndio maana nimeona siku ya leo niweze kuamka nayo direct na kuwaletea bwana. Nyimbo bwana ni tamu. Uzuri wako mashallah, umzuri. We unavutia mpaka raha. We juisi ya miwa sijui ndimu akamulio. Jamani Ommy Dimpoz wewe. Jamani kuna watu wanajua kuimba. Kuna watu wanajua kuimba sana. Unajua tulitegemea kwamba Ommy Dimpoz baada ya kutoka hospitali kuumwa basi hakuna ambacho kingeweza kuendelea ndani yake. Lakini kama tunaona, kama umeifuatilia hii nyimbo mwishoni kabisa, alikatazwa kutoa sauti kubwa, lakini mwishoni huku nyie this song bwana, endelea kuifuatilia. Kwa hiyo nyimbo ya Ommy Dimpoz umzuri ameweza Umeniweza, yani nyimbo ya Ommy Dimpoz Umeniweza imeweza kuwa namba 8 trending song YouTube. Okay, tukiachana na nyimbo hiyo ya Ommy Dimpoz, tukija kwenye nyimbo ya Harmonize nikizungumzia Bakhresa. Bakhresa ni moja kati ya nyimbo ambayo zimeweza kutolewa na imekuwa trending namba 5, na pia hii imeweza kufikisha 1.9 M million viewers. 1.9 M viewers. Bakhresa ni moja kati ya music videos ambazo zinafanya vizuri na zenyewe ziko on trending na watu wengi wameweza kuiplay. Umeona, unaambiwa sijui matajiri usiseme, usijigambe sijui wewe wa Mbezi matajiri nini. Unajua kuna uandishi fulani hivi amazing sana humo ndani. Bakhresa, ni Baresa, Baresa. Okay. Tena kwenye direct point, na hapa nimeanza tuna nyinyi kidogo kuwakumbusha kumbusha kwamba kuna miziki mizuri. Tuende kwenye direct point. Mwana mrembo Zari the Boss Lady ameweka bayana mambo kadhaa kuhusu mahusiano yake yeye na mchumba wake wa sasa, aliyekuwa tuseme kwamba kuhusiana na mapenzi yake ya sasa na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani au baba watoto wake, nikimzungumzia Diamond Platnumz. Na hii bwana ameweza kuweka wazi kupitia kwenye nanilia kwenye mazungumzo katika show ya Young Famous and Africa. Umeona tunaisema zile reality shows kule Netflix. Kwa ameweza kuongea hayo. Mimi niseme kwamba amesema hivi, mimi na Diamond hatujarudiana. Huwa anakuja kutembelea kisha anaondoka. Hatuko pamoja, hatushiriki tendo la ndoa, hata hatulali pamoja ama kugusana. Hivyo ndo alivyoweza kusema. Kwa hiyo jamani, zile trip zile za kwenda South Africa, umeona amepiga picha. Mkawa mnasema bwana wamerudiana, wamerudiana. Zari tayari ameshaweza kuweka bayana kwenye reality show kwamba yeye na Diamond Platnumz there is nothing going on. Kinachoendelea tu ni kulea watoto. Lakini sio mbaya. Unajua mzazi kwenda kumuona mtoto wake au kumsalimia mtoto wake, watoto wake, kuiona familia, sio lazima kuweza kulala. Ukiangalia yeye mwenyewe ana mahusiano yake, huyu mwingine ana mahusiano yake, things like that. Unajua? Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kwa hiyo iwekwe wazi na imejulikana kwamba there is nothing going on kwa Diamond na Zari the Boss Lady. Okay, msanii Ibro kutoka Konde Music Worldwide amewahakikishia mashabiki Wa muziki wake kuwa kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu kabla ya kuingia kwenye mwezi mtukufu watakutana na wimbo wake mpya. Chinga ameweza kuyasema hayo kupitia IG yake ambapo ameandika, nafurahi kwa sababu siku sio nyingi kabla ya mwezi mtukufu mashabiki zangu wanaenda kuenjoy good music. Woo, woo. Okay, let us stay and wait for good music kutoka kwa Chinga Boy, all the way kwenye Konde Music Worldwide. Najua sisi tunataka good vibe and this 2022 years ni kupata good vibe. You know, you guys, I feel kama na sweat hivi. Oh my god. Mimi niseme tu let's continue kufuatilia Kasi Trending Stories kwenye Kasi Media. Mimi nitakuwa nakupa every update ambazo zinaenda kutokea, yani stories zozote ambazo zinakuwa hit making kwenye mitandao, iwe Twitter, iwe Instagram, hata WhatsApp nitaingia, yani sehemu yoyote, all the kind of platforms ambayo wewe unajua tunaweza tukapata trending stories, basi hapa kwenye Trending Kasi Trending Stories Kasi Media, sisi mimi Allen Jero, you can call me Jero the Lioness Voice, nitakuwa directly kukuletea hizo story na wala sina mbambamba nyingi. You know what? Mimi siwezi kuwaacha hivi hivi. Let me just give you my lovely beats jamani. Let's go my beat. Ooh. You guys, see you later. Bye bye.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.